Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Ya, asikwambie mtu bwana, Bongo ni kiki na kiki ipo Bongo. Yaani ukitaka kukua hapa Bongo lazima ufanye tukio ama utembelee nyota ya mtu then utakuwa superstar ile mbaya. Na ndo the way ambavyo basi superstars wetu hapa Bongo kwenye ardhi ya 255 ndo ambavyo wamezoea. Ni kiki gani imefanya nini, kwa nini? All the way from Public Media, Queen of Social Media, tayari niko hapa basi kuhakikisha unazienjoy zote kali this weekend, unamaliza ama unaanza kwa uzuri kabisa. Basi tukiwa tunaelekea ile Jumapili yetu ya kilele cha corona tunaweza kusema ama nini, vipande hivi vya Dar es Salaam, basi mambo yapo bam bam kwa kauli ya mwenye mkoa wake Paul Makonda. Tuachane na hiyo basi, ishu kubwa ilionisogeza hapa ni nipo na story kutoka katika ardhi ya Bongo ikimhusisha Tanasha Donna ambaye anatokea kule 254, lakini pia Mwijaku kutokea hapa 255, alikadhalika basi Ray C kutokea hapa hapa 255, nikimaanisha Rehema Chalamila. Of course tunajua kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz basi ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano mazito sana mpaka yakapelekea wao kupata mtoto anayejulikana kwa jina la Nasib, kwa kuwa alizaliwa tarehe 1 na baba yake yani Diamond, ambapo walizaliwa basi Oktoba 2. Wote wawili wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa kwa pamoja, kwa hivyo mtoto akaitwa jina la baba yake, so kesi. Lakini mambo hayakukaa sawa, wameweza ku break up, Tanasha karudi kwao Kenya na then Diamond anaendelea na mishe zake hapa hapa TZ. Sasa mtoto ambaye alizaliwa na Tanasha pamoja na Diamond basi aliibua mengi mitandaoni, wengine wakisema basi alipozaliwa tu wengi wakasema mbona mtoto kama anafanana na Pierre, wengine wakasema mtoto anafanana na Mwijaku, wengine wakasema mtoto anafanana na Harmonize. Kila mtu basi alikuwa na testing zake za DNA anazozijua yeye mwenyewe kwenye mind yake, lakini ukweli basi mtoto ni wa Tanasha pamoja na Diamond, mengine yote wanayajua wao na tuachie wao. Sasa kitendo kama hicho hapo basi kimemfanya mtu mzima Mwijaku kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie kuja na kutembelea nyota ile pale ama na kiki ile pale na kusema kweli mtoto ni wake. Kitu kama hicho hapo kimewachukiza wengi. Tanasha pia hajakipenda, lakini Ray C, Rehema Chalamila ameumizwa sana na kitendo hicho ambacho amekifanya Mwijaku cha kusema kwamba mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha ni wa kwake, ambapo sakata la Mwijaku limefikia sana pabaya. Tanasha basi ameweza kutangaza kumfunga jela Mwijaku. Ray C ameumizwa na tabia ya Mwijaku. Chanzo cha haya yote ni kitendo cha Mwijaku kusema tahadhari, kusema kwamba hadharani kuwa Naseeb Junior ni mwanae. Embu wacha nikakusomea kile kitu ambacho amekiandika Ray C kunako ukurasa wake wa Instagram. And then akaja bidada ama mwanamama Tanasha Donna na yeye akaweza kutoa maoni yake pale kupitia ukurasa wa Instagram wa Ray C anaotumia @RayCTanzania ameandika hivi: Duniani hakuna aliyokamilika. Kuna vitu sisi kama binadamu tunafanya vya kipuuzi sana, ila kuna muda mtu inabidi ukue kimawazo na kiakili pia, na ni lazima ujue unachokifanya kwa mtu mwingine atachukuliaje kibinadamu. This is so wrong in so many levels. Kama baba mwenye familia yake, sidhani kama hii kitu inachekesha. This is unacceptable. Kuna watu wanaathirika kisaikolojia kabisa sababu ya cyber bullying. Mwijaku haujafanya sawa hata kidogo, na nchi za wenzetu ungekuwa ushawekwa ndani for this. Tanasha Donna, get a lawyer and sure this bitch as nigga. This is beyond disrespectful. Kama mwanamke naboreka sana na huu upuuzi. Ifike mahali wanawake tuteteane, sio sawa hata kidogo, haifurahishi wala haivutii. This has to stop. It's not fun at all. A temporal post, yani akimaanisha kwamba ile post ni ya muda mfupi. Then alikuja Tanasha Donna kwenye posti hiyo hapo ya Rehema Chalamila ama Ray C, kisha akaandika hivi: empty vessels make the loudest noise sis, you know empty.
He will be receiving a letter from my lawyer soon. Let's see if. E bana, ndo kama hivyo ameweza kufunguka Tanasha kwa sakata hilo hapo ambapo limefikia kweli pabaya tunaweza kusema, na amesema kwamba Mwijaku atapokea barua kutoka kwa lawyer wake ama mwanasheria wake very soon, yaani muda mchache kutoka sasa, basi muda wowote mapema iwezekanavyo Mwijaku atapokea barua kutoka kwa mwanasheria wa Tanasha Donna, kwa kuwa kile kitendo anachokifanya ni kitendo cha udhalilishaji. So poa, so kesi. Wewe hapo una maoni gani, mdau na mfuatiliaji wa Public Media popote ambapo unakuwa unanisikiliza? Hivyo wewe unahisi kwamba kitendo ambacho amekifanya Mwijaku yupo sawa, yupo wrong, na kitendo cha Ray C kumsapoti mwanamke mwenzake hiyo imekaa vipi, na kitendo cha Tanasha Donna kukubali ushauri wa Ray C kwamba anatakiwa apate mwanasheria wake and then afuatilie hiyo issue, na Tanasha tayari ameaccept hilo, na then tayari unaambiwa kwamba barua itamjia Mwijaku soon. Wewe una lipi la kusema? Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section and then uniambie kwamba imekaa vipi, mtu wangu wa nguvu. Hii hapa ni Public Media, of course, sisi siku zote tunakwambia sisi hapa ndo mahakama ya burudani. Kama unabisha endelea kubisha, lakini ukweli ndio huo huo kwamba this is entertainment headquarter. Dropisha comment yako hapo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mimi ndo queen of social media all the way from Public Media Entertainment headquarter.